Dondoke na Chapa Moko Chapa 101.
Aha. Tusalimie wageni kwanza.
Ah, alright, let's do that, let's do that.
Tukianzia hapa, mambo?
Bwana, poa poa.
Uko poa?
Yep.
Unatambulika kwa jina gani?
Ya, mimi natambulika kwa jina la Kisamaki.
Kisamaki.
Yep.
Right, kama angekuwa ni msanii mwingine akijitokeza yeye akajiita kidagaa.
Kibamia.
Ah, huyo sidhani kama anaweza akajiita msanii.
Si mboga mboga jamani au?
Kimchicha.
Kitunguu.
Kimchicha.
Okay, unatokea Mkubwa na Wanawe.
Yep.
Wewe ni msanii wangapi sasa hivi kutoka Mkubwa na Wanawe? Mimi najua mkiwa mnatoka mtakuwa mna list. This is number 9.
Ah, mimi ni wengi sana, nisikumbuki ni msanii wangapi. Sababu ya Moto Bendi.
Huko Mkubwa na Wanawe toka lini?
Mkubwa na Wanawe toka 2016, lakini kabla ya hapo nilikuwepo toka 2011.
Kwa nini ulienda? Okay, sijaelewa.
Mimi simuelewa.
Ulikuwa
Yaani nilikuwepo toka, yani rasmi nadhani kurudi Mkubwa na Wanawe 2016 mpaka kuja kutambulika. Lakini nilikuwepo 2011 mpaka 2012 nikarudi Kibaha kutokana na mambo ya kifamilia yalitokea. Kwa hiyo sikuweza kuendelea tena. Ya, lakini kwamba 2016 nadhani mpaka kufikia safari yangu mpaka kufikia hapa.
Okay, fine.
Sawa, hapa
Mimi naitwa Mo Flavor.
Mo Flavor.
Yeah, Mo Flavor. Ni mwanamuziki wa kizazi kipya.
Aha.
Nafanya Bongo Flava. Lakini pia ni kijana mchakalikaji.
Siniambie.
Hivi Jmo ajiiti Mo Flavor?
AKA yani unajua ipoje hiyo?
Ipoje hiyo, eh?
Yani kama sio niseme, yani kama kwa mfano kuna mtu ambaye jina akapewa na wazazi, labda anaitwa Mohamed. Sawa bana. Sasa
Ambalo ndo jina lako sasa hivi. Unaitwa Muhammad.
Ehe. Yani nasemea sasa hapa. Ni mimi
Ampa mfano hapo.
Unachukulia mfano.
jina langu nachukulia mfano.
Okay, sawa.
Mtu anaitwa Mohamed. Sasa yule Mohamed then baadaye labda kwa mfano hapa kaamua kujiita mimi Shine tu. Kwa hiyo Jmo jina la kikazi ambalo linatambulika ni hilo Jmo. Yaani ile imekuwa kama AKA.
Kweli Mo Flavor kaamua tu mwenyewe kujipa.
Ile Mo Flavor
Yaani kama yani sio niseme mfano. Yaani wasanii wengi utakuta mtu jina lake ambalo anatumia hata ukiangalia katika social zake media, social
Unajua
kama mfano Shilole anafahamika kama Shilole, then pia unaweza kumuita Shishi Baby.
networks, Shishi Baby, Shishi Trump, si nani.
Si ndivyo? Bado anajulikana kwa mawili.
kwa hiyo unataka kuniambia akija msanii mwingine akijiita Shishi Baby au akijiita Shishi Trump ni sawa?
Kwa hiyo nataka kuna ni sawa.
Good tu. Kwa sababu gani? Ukisema kitu kwa mfano Afande Sele ajiita Simba.
Nilijua Okay, fine, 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 fine.
Chapa moja.
Let's do that. Oi, tudondoke na Chapa Moko Chapa 101.
Chapa moja mwenzangu.
Tunaendelea kuchangia tu wadogo zetu ambao wako mashuleni.
He was there. Have you ever felt forgotten in the middle of nowhere? Have you ever felt like you could disappear? Like you could fall and no one would hear?
Well, let that lonely feeling wash away,
All we see is light
'cause maybe there's a reason to believe you'll be okay.
for forever.
'Cause when you don't feel strong enough to stand, you can reach out your hand.
Naunga mkono kampeni ya Namthamini kwa sababu kila mwezi binti anaenda kwenye siku zake, na tafiti zinaonyesha karibuni 90% ya mabinti ambao wako sekondari hawana uwezo wa kununua pedi, na wengi hukosa shule wakati wa kipindi cha mzunguko wa hedhi. Kisaikolojia inaonekana pia kwamba ambaye anatumia mbinu ambazo sio za kisasa zaidi zinampunguzia nguvu ya kujiamini. Kwa hiyo unaweza kuona una mdada mkubwa ana tabia fulani, unajiuliza kwa nini, lakini kwa sababu ni kwa miaka mingi ambayo amekuwa akipitia, kila mwezi anatumia njia ambazo kwake zinakuwa sio comfortable, zinamharibia personality yake, zinamharibia kujiamini. Kwa hiyo kwa kumsaidia msichana hapa, hatumsaidii tu kupata pedi, tunamsaidia kujenga kujiamini, tunamsaidia kuwa darasani na tunamsaidia kwenye kuongeza afya yake ya akili. Kwa hiyo mimi kama Niki nafikiri hata kuchangia leo haitoshi. Tufikirie kutafuta njia ambayo ni mbadala, njia ambayo ni endelevu. Tumesikia kuna kampeni ya kuhamasisha kujenga viwanda 100 kwenye kila wilaya. Kwa nini katika kila viwanda 100 ambayo tunawaza kujenga kwenye kila wilaya tutengeneze kiwanda kimoja cha pedi? Tutakuwa tuna pedi za kuuza na tunakuwa tuna pedi za kugawa kwa wanafunzi bure wa katika level ya shule za sekondari. Kwa hiyo mimi naunga mkono kwa niaba ya Weusi tumechangia pedi 40.
5 select.
5 Select
Hyper, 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 hyper Wednesday.
Hyper Wednesday.
So yeah, ukiona umeguswa, hii ndo time ya kuweza kushow love. Ni kuanzia shilingi 5,000 na kuendelea. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni pesa, inawezekana ikawa ni box tu lenyewe umeamua kwenda kulinunua kwa sababu unaona kama pesa ukimkabidhi mtu inawezekana.
Uamini amini maybe.
Ehe, kwa hiyo unaweza ukaenda ukanunua tu box lako hata mabox mawili, you know, stuff like that. Bado tunaendelea na mchakato wa namthamini, nampenda na nitamsimamia pia. So
Mimi nina special thanks zangu.
kwa yeah.
Dogo Janja, Shetta, Niki na wasanii wote ambao wali show up Mlimani City.
Yeah. Yeah. Yeah.
Oh my God, kumwona msanii ambaye anajulikana sana amemeza pride yake, anakusimamisha barabarani akujui, of course unamjua, lakini anakwambia, unajua kama Dogo Janja, nachukulia mfano kwa sababu nilikuwa kwenye timu yake, akuwa anasimamisha mtu like asalamu alaikum bro, kuna hii kampeni, anaanza kuelezea from chini, afu anakuomba like ananyenyekea kabisa. That's how much you know you guys kwamba this thing it's big, na naomba watu waguswe, sio kwa sababu wewe ni star, kwa sababu nini, no, kwa sababu unatakiwa ufikirie yule mtoto wa shule anakuwa anapitia katika hali gani. Na and I wish mchango mkubwa huu unatoka kutoka kwa watoto wa kike, kwa sababu sisi ndo tuna understand tunayoyapitia katika hizo siku kuliko hata kina Tiwa kina nani. Hao wanasaidia kwa sababu ni kaka zetu, lakini sisi ambao tunapitia katika haya mambo we understand. So please naomba mguswe, mtoe mchango wa pesa ama pedi. Pedi mnaweza mkazileta hapa EastAfricaTV Mikocheni, ama mchango wa pesa mnaweza kuchangia kwenye Tigo Pesa, M-Pesa ama mtandao mwingine wowote.
You see, I told you, she could explain it better because she's a woman.
She's a woman.
She experienced, she knows the feeling. But if you tell me, I'll carry my box and walk around, my friend. Tufungue safe tudondoke na mchongo ati. You know?
Hyper, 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 hyper Wednesday.
Hyper Wednesday.
Bado tuko na Vodacom time hapa na ni internet ya kasi tu ambao wao wanakupa wewe mteja wao yani miaka mingi kwa kuhakikishia kwamba haikwami wala haistaki mkoa wowote ule utakaokuwa ni internet ya kasi ya 4G very fast, yani kuwa mama super ukiwa na internet super, kuwa baba super ukiwa na internet super, au hata kijana super tu, maisha yaweze kuendelea.
Na pia nakukumbusha kama unaweza kuwa kwenye Instagram, sijui Snapchat, sijui Facebook, sijui nini, alafu unashindwa kucheza Tatu Mzuka, unakuwa unafeli sana because watu wote wajanja wa town wanakuwa na bet kupitia Tatu Mzuka. Fanya namba zako tatu tu za bahati wewe zibuni, malizia neno EATV, then after that tuma kwenye namba ya kampuni ya Tatu Mzuka ambayo ni 555111. Believe me, mimi kila siku na bet every single other day, na nikishinda of course inakuwa ni furaha yangu, na ukishinda mara moja, believe me, unazidi kubet kila siku. Kwa hiyo na zile namba tatu zimezingua, bet zingine, namba ziko nyingi sana. Fanya tu kufanya random guess na vitu kama hivyo, si ndivyo?
True that, true that, true that, true that.
Tanzania more flavor.
Oya, ngoma yetu inaitwaje?
Ah, ngoma yetu inaitwa Usibeti.
Usibeti.
Ukimaanisha nini? Maana mimi yani baada yani
It went after your mention.
Ah, unajua nini?
so awkward. Yani
Yaani usibeti yangu mimi ndio zungumzia, sio kwamba katika, yaani unajua kubeti nazungumzia ni kubashiri.
Yaani wewe tuelezee ngoma yako, tuelezee ngoma yako, ehe.
Ya, ngoma yangu mimi nichokielezea kwamba yani namuhitaji mwanamke ambaye mimi simjui. Kwani kwa sababu naongea naye tu kwenye simu na afa sauti nzuri.
Ehe, eh.
Kumbe una au atakuwa mkali. Sasa kile kitendo ni unabashiri kwa kama unabeti.
Okay, sawa.
Yani maelezo yako tu yenyewe, yani nahisi kama vile nimepungua kama kilo 10 hivi. Yani hivyo. Do you think Watanzania wanahitaji kuchoshwa kiasi hicho? Maana mimi nimeshanichosha. Yani kwa maelezo kwamba kubeti sijui kufanya nini, mwanamke unaongea naye kwenye simu, nahisi kama vile ni a bit too long.
Ah, unajua nimejaribu kufupisha. Usibeti. Unaelewa? Nyimbo ni usibeti. Usibeti humo ndani ambacho nimekizungumzia mimi. Yaani mimi nina blaza yangu. Sasa yule blaza kwamba mimi kuna mwanamke namhitaji. Kwa hiyo sasa namwambia blaza, bwana kuna mtoto mkali, lakini sasa namba tu katika long number yani.
Okay, to cut the long story short, umefanya kwa nani?
Yeah. Yeah. Ah, audio nimefanya kwa D Sniper, video nimefanya kwa Rico zangu.
Video. Oya, nigongee hapa ngoma inaonekana imesafiri sana.
Ooh, ooh, yeah. Hello, hello blue, hello, hello, hello blue, hello. Asema nina neno la siri japo lina pilipili, tulipange wawili. Haya, Dili nahitaji akili feeling chachandu na chili. Haya, naumizwa we, mapendo yanaumiza. We brother, we kaka,
Mbona kama verse imekuwa ndefu sana, yani chorus imekuja baadaye sana.
Yani hapo unajua kutokana na story ambayo ilivyoongeleka, yani kwamba mazungumzo yale yeah.
Ah, ni story inabidi iwe ndefu ili iweze kuenea, si ndio uweze kueleza, mazungumzo ni marefu. Mwanangu, hii ni ngoma yako ya kwanza kutoka kwa Mkubwa na Wanae. Lakini najua usharekodi nyingi. Umerekodi ngapi mpaka sasa hivi studio?
Studio na ngoma kama 10 15.
10, 15. Kwa nini ulichagua hii ndio iwe ngoma ambayo ya kutoa leo?
Yep. Hii sio ya kwanza, hii ngoma yangu ya tatu.
Yaani ya kuachia leo, sijamaanisha kwamba
Kati ya zile 15.
Ni nyimbo ambayo naweza nikasema kwamba yani kutokana na story yake jinsi nilivyoelezea na uongozi, nimeona kwamba ni kitu ambacho kwa sasa ndio kinaweza kika.
Ulirekodi mwaka gani?
Nimerekodi mwaka huu.
Mwaka huu 2018.
Yep. Yeah.
Okay. Okay. Sawa, zile zingine tutaziachia au tutazifikiria kwanza?
tutajazia album.
Sitakuja.
Tutajazia kwenye album.
Tutajazia kwenye album.
Unashangaa nyimbo inatoka 2003, ukiangalia videos bado unajua vile vitu vya kizamani zamani vile watu wanaendesha
Sitakuja.
Inawezekana pia umvimu.
gari la balloon, unajua.
Sema inawezekana kama ni old school video.
Inawezekana kwenye video yake aliweka zile, unajua zile zinaitwa nini?
Plaster.
Plaster zile, unajua za kizamani.
Nelly, no matter what I... Okay, fine.
Exactly.
Inaitwaje ngoma yetu?
Ngoma inaitwa Tamaa.
Tamaa.
Yep.
Okay.
Ah, tuangalie.
Producer
Producer Star J pale pale Mkubwa na Wanawe.
na video production.
Na video nimefanya na Sam.
I want to see this one. Oi, tumeachana na kubet sasa hivi design kama Tamaa ndo imeamua iwe ndo topic right now.
Mwenzangu.
Saturday, right?
Kisa ni yule yule ulinipiga za chembe ukaniacha hoi, kisha ukaondoka. Akisani na kagenge ukaniona toi, uli na kukondesha ukanichanja kwa wembe, maumivu ya moyo mwenzako yauma, akili zako za kenge unakimbia mvua mtoni unauchuna. Kwani kimekuasha nini wewe, si ulishaolewa? Mbona utuli ndoani kutwa
We!
Ungepewa na
kiguna
Hey, ulitaka kumpiga?
ukanitoka soro
Unataka kumpiga?
Yep.
Wewe unaweza kupiga mwanamke?
Ha?
Unaweza kumpiga mwanamke?
Inaangalika.
Nini?
Inaangalika.
Maana yake ni ndio au hapana?
inaangalika.
Yaani inaangalika inamaanisha kwamba inaangalika na kosa gani ambayo ulifanya.
Jibu ni ndio au hapana?
Bro, sikisha kwa mimi naangalika.
Hapana.
Unaona kama
Ah ah.
Hapana, jibu
unataka
Na
hapana.
mimi mpaka amenishock ni video lakini I was like, eh.
si video tu sikasaka mwenye movie. Unajua kwenye yale mamovie unaangalia nini 50 Shades of Grey nini. Hayatokeagi kweli yale madude ujue.
Na me I'm always against na me.
Sijapiga ila nimetishia kupiga. Yeah.
Sina mnasemaga hivyo.
Anyway, hii ni project yako na I'm sure umeisimamia mpaka iweze kufika. Unahisi ni nini ambacho wewe kinakukwamisha kuweza kutoboa kutoka mwaka 2011 ikaja mwaka 2016 mpaka leo hii 2018?
Anakoma wapi?
Kutoka 2011 nadhani ilikuwa matatizo yangu binafsi yalinifanya nisiweze kuendelea. Lakini kutoka 2016 mpaka 2017 nadhani ndo nimetoa ngoma yangu ya kwanza. Kwa miezi hiyo ambayo nadhani kuna vitu ambavyo nilikuwa najifunza. Unajua? Kwa sababu pale Mkubwa ndio kama familia.
Sasa kwa nini kujifunza kabla kuachia hiyo ngoma ya kwanza?
Ha?
Kwa nini kujifunza hivyo vitu kwanza kabla kuachia hiyo ngoma ya kwanza?
Ya nilijifunza ndio nikaja nikaachia ngoma ya kwanza. Sababu ngoma ya kwanza nimeachia mwezi wa 10 mwaka jana. Unaelewa? Lakini kabla hapo toka 2016 nilikuwa Mkubwa nayo na nipo na vitu vingine vifanya.
Okay, toka 2000 na mwaka jana mwezi wa 10
Na
Ndio.
mpaka leo hii ni ngoma ya tatu.
Yeah.
Hizo mbili zote zimeenda wapi bro?
Ngoma zipo, wakati wake nadhani umepita ndio imekuja kitu kipya.
Yaani ngoma ya mwezi wa 10 na sasa hivi ni mwezi wa 3, wakati umeshaisha
Yeah.
Mbili zimetoka katikati.
2
Yeah, nimetoa ngoma mbili.
hivi. Unajua mpaka leo sisi tunasikiliza Nandy, tunasikiliza One Day, tunasikiliza Wasikudanganye, na zilitoka siku mwaka gani juzi.
Ndio. Yep.
Kwa nini unadhani ya kwako haikuishi muda mrefu kama za watu wengine?
Yeah. Mimi naweza nikasema kwamba yani ngoma zangu zilizopita bado zipo na zinachezwa. Unajua?
Oya.
Yeah, lakini kwamba naweza nikasema kwamba inapofikia wakati wa kutoa kitu kingine kinatoka tu.
Wao una 5,000. Hauna. Wao mwanangu una 5,000.
Hapana.
Siku nataka tuchangishe buku mbili. Hata buku tu fresh.
Kwa mimi nitaleta.
Wewe utaleta.
Yeah.
Hiyo ahadi jamani kwenye TV.
Ama unayo kwenye simu tukupe namba uzilipie.
Yeah, na mimi pia naahidi.
Na wewe pia unaahidi.
Na nitachangia, yep.
Yani nitaleta tu hapo.
Wanaahidi hawa.
Yeah.
Yeah, nitaleta.
Inabidi tuchangie jamani, watoto wa kike wote ambao wako mashuleni na Wanapata tabu kuhusiana na hizi taulo za kike.
At least tujue tu wanaahidi shingapi?
Tunajua yes. Mwaka jana tulitisha pia na mwaka huu tunataka tutishe na mwakani tutishe pia.
Yeah.
So tukirudi kutoka break, habari ni njema tu kuhusiana na swala zima la Vodacom, wanakupa internet ya kasi kuliko mitandao mingine yote. So fanya kama unachukua line yako Vodacom ili uweze kuchat na sisi live hapa hapa kupitia 5. Let's short break, right back.